Nini mwanadamu anataka kurudi mwezini kwa mara nyingine tena tangu Apollo? Huenda mtazamaji wangu wa Fahamu Zaidi Online ukawa na swali la namna hii ukijiuliza, hivi ni kwa nini wanadamu wanataka kwenda mwezini tena zaidi kuishi huko? Kitu kikubwa cha kwanza tunahitaji kufahamu leo, kwa nini wanadamu wanahitaji kuweza kurudi mwezini. Kama una swali kama hilo ambalo umekwisha kujiuliza, basi hapa leo unaenda kupata majibu hayo na tutafahamu sababu zote zinazosababisha wanadamu kuweza kurudi mwezini kwa mara nyingine tena tangu safari za Apollo ambazo zilienda na sasa wameanzisha safari zingine ambazo zinaitwa Artemis. Ungana na mimi hapa mtazamaji, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania, nakuletea sayansi kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Jiunge pamoja na mimi katika chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online kwa kubonyeza subscribe maneno mekundu chini ya video hapo, kisha utabonyeza ile alama kengele itakayotokea ili uweke masikio mawili hapo, utakuwa unapata taarifa pindi tunapokuwa tuna upload video zote ambazo zitakuwa zinaletwa kila siku hapa hapa katika chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online. Na sasa tuweze kuanza tufahamu kwa nini wanadamu wamekuwa wakihitaji au wakitaka safari nyingi za kwenda mwezini, na pengine wakitumia jitihada kubwa sana za kisayansi, kiteknolojia na pia kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kuwezesha tu hizo safari za kwenda mwezini. Tufahamu kwa nini jitihada zote hizo zinakuwa zinafanyika. Kitu kikubwa cha kwanza ni kwamba inabidi mwanadamu akaishi mwezini ili kurahisisha safari ya kwenda sayari ya Mars. Hapo namaanisha kwamba kwenda Mars kutokea mwezini ni rahisi sana kutokana na mwezi ni eneo lenye kani ndogo sana ya uvutano, na pia kutoka katika uso wa mwezi hadi kufikia katika anga tupu, kwa Kiingereza tunaita space, itatumia takribani kilomita 12 tu kutoka katika uso wa mwezi. Ni tofauti na huku duniani, roketi iweze kutoka katika uso wa dunia kuelekea katika anga la mbali, yani space, itatumia zaidi ya kilomita 100. Huo ni utofauti kati ya mwezi pamoja na duniani. Moja kwa moja unaweza ukaona kwamba kurusha roketi mwezini itatumia sekunde 30 tu kuweza kufika katika anga la utupu au tunaita space, tofauti na duniani kwetu ambapo roketi hutumia dakika 2 kuweza kufikia katika anga tupu kutokea katika uso wa dunia. Matumizi ya mifumo mikubwa ya kuzalishaji nguvu kubwa ili roketi iweze kukusanya na kunyanyuka haitatumika sana kama tunaweza kurushia roketi katika mwezi kutokana na kani ndogo, hivyo itakuwa rahisi kuweza kubeba mizigo mingi zaidi kuelekea Mars katika miaka inayokuja huko mbeleni. Kwa kutumia misheni za Artemis tunaweza kufika katika maeneo yote ya mwezi wetu. Pia tunarudi mwezini kwa ugunduzi wa kisayansi, faida za kiuchumi na msukumo wa kikazi wa kizazi kipya cha wachunguzi, kizazi cha Artemis. Wakati wa kudumisha uongozi wa Marekani katika utafutaji wa anga za mbali, tutajenga ushirikiano wa kimataifa na kuchunguza anga kwa kina kwa manufaa ya wote. Misheni mpya ya Artemis itatuwezesha mwanadamu kuweza kufika mwezini katika kila upande, kila eneo. Hapa haitajalisha upande wa kaskazini au kusini na katika ikweta yake ya mwezi, bali tutazunguka mwezi mzima katika maeneo yake yote ambayo kwa kukumbuka katika nyakati za Apollo zilishindwa kufikia mwezini katika maeneo mengine. Hivyo kwa sasa Artemis inawezesha mwanadamu kufika katika upande wa kaskazini ambapo Una maji katika mwezi. Maji haya yaligundulika mwaka 2008. Shirika la uchunguzi la anga za mbali la India liligundua uwepo wa maji katika upande wa kaskazini wa mwezi wetu mara baada ya kutuma chombo chao kinachofahamika kama Chandrayaan 1 kilichofanya kazi ya kuzunguka mwezi ili kufanya uchunguzi wa mambo mbalimbali yanayopatikana mwezini, na ndipo walipogundua uwepo wa molekuli za maji, utafiti ulioenda mbali zaidi na kuandaa chombo cha pili ili kupata majibu mengine zaidi yaliyoenda kufanya uchunguzi. Kumbuka Chandrayaan 1 kilibeba chombo kidogo cha kitaifa cha Marekani kilichofahamika kama Mineralogical Mapper M3 kilichokuwa na infrared light. Lengo kubwa ni kwenda kufanyia uchunguzi uso wa mwezi wetu kwa ukaribu zaidi. Miaka iliyofuatia mbele, India walirusha chombo chao kingine cha Chandrayaan 2 kilichoenda tena kufanya uchunguzi katika mwezi wetu na kupata majibu yaliyodhihirisha kwa uwepo wa maji mwezini upo na ni mkubwa sana wa zaidi ya mamilioni kwa mamilioni ya tani za maji yaliyokuwa underground. Mara baada ya NASA kupata taarifa za kutosha, ndipo walipoamua kuandaa safari mpya kabisa za mwezi, ambapo walipanga kama watakwenda mwezini kwa mara hii, basi watakwenda kutafiti, kufanya kambi ya kudumu katika mojawapo ya eneo la mwezi, ambapo kwa sasa watakuwa wana resource kubwa zitakazofanya waweze kukaa huko na kufanya utafiti mbalimbali za kisayansi, huku wakiendelea na kupanga safari ya kwenda Mars kutokea katika mwezi. Mwezi ndio utakuwa kuwa senta ya katikati ya kuunganisha kati ya dunia na sayari ya Mars. Mwezi ndio utakuwa kituo cha kupumzikia au checkpoint kwa kitaalamu tunaita, ambapo itakuwa ni sehemu ya kuweza kupakisha mizigo na kuunga safari ya pili kuelekea katika sayari ya Mars. Unaweza ukajiuliza kwa nini uwepo wa maji unawafanye waweze kuweka kambi huko mwezini. Ili chombo cha anga za mbali kiweze kuruka kwenda anga, ni lazima kiwe na nishati ya kutosha sana, ambayo nishati hiyo huwezesha usukumaji wa injini na injini kuwezesha roketi nzima kuyeyuka na kunyanyuka na kwenda angani. Muda mwingi mwanadamu amekuwa akitumia aina mbali mbali za resource katika uwezeshaji wa kuzalishaji wa nishati. Sasa kwa roketi nyingi za sasa zenye nguvu zaidi zimekuwa zikitumia gesi ya hydrogen iliyo katika mfumo wa kimiminika. Sasa wote tunafahamu kuwa maji yameundwa na composition kama hydrogen atom 2 na oxygen 1 kama unavyoona kwenye video hapo. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tunaweza kuona kuwa kuna uwepo wa hydrogen katika maji na maji yamepatikana mwezini. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwa wanasayansi kuweza kuyachimba maji hayo na kuyafanyia mchakato wa kimaabara ili kuweza kutenganisha kati ya hydrogen atom na oxygen 1 ili kuweza kupata hydrogen na kuweza kutumia katika roketi na kuweza kuzalisha nishati itakayowezesha roketi kwenda juu angani na kufikia katika sayari ya Mars kwa urahisi sana. Katika maswali yote utakokuwa umejiuliza kwa sasa, niombe nione comment hapo chini ili tuweze kuandaa kipindi ambacho kitakuja kutupa majibu. Natumaini leo utakuwa umeelewa kwa nini safari za kwenda mwezini zinapangwa na kwa nini mission ya Artemis imeweza kutengenezwa au kuanzishwa kwa ajili ya kwenda mwezini. Sababu tumeziona hizo na natumaini utakuwa umenielewa. Kama hujaelewa, rudia kuangalia video mara ya pili na hakikisha una subscribe, share kwa marafiki na magrupu waweze kufahamu kile tunachojifunza hapa Fahamu Zaidi Online. Nikuage kwa sasa, ni mimi wako mtayarishaji na msimuliaji kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili inayokufanya wewe uweze kuelewa na kufahamu mambo ya sayansi na teknolojia. Naitwa Ezra Robert. Nikuage kwa sasa, tukutane katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Bye.
Bye bye.